Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi ni kuweka mazingira bora na rafiki kwa vijana wanaohitimu masomo yao na kushindwa kuendelea na masomo yao ili waweze kutimiza ndoto zao. Zaidi ni kupunguza wimbi la vijana wengi wanaotegemea ajira toka serikalini. Mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi ulianza kutekelezwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022 chini ya ufadhili kutoka taasisi ya kimataifa ya Weltbürger Deutschland iliyoko nchini Ujerumani. Chuo kimeweza kusaidia kwa kuanza kutengeneza miundombinu rafiki ya maji kutoka chanzo umbali zaidi ya kilomita 2 na umeme kwa kuweka transformer na nguzo 11 hadi kufikia eneo la ujenzi wa chuo cha ufundi, ambapo miundombinu hii imekuwa ni chachu kwa maendeleo ya jamii nzima kwa ujumla na wananchi wanaoishi kuzunguka eneo la mradi. Mkataba wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mkataba wa mradi huu wa ujenzi wa chuo cha ufundi WorldChanger umesainiwa mwezi Machi mwaka 2022 kati ya taasisi hii na kampuni ya ujenzi ya Tanzania Chipukizi, yani TOUCH, ya jijini Mwanza, na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka 2025. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa kandarasi na kampuni ya Touch Enterprises Company Limited kutoka jijini Mwanza. Hadi sasa mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi 1.1 billions kwa mchanganuo ufuatao. Moja, jengo la utawala ambalo ni shilingi milioni 600. Jengo la darasa lenye vyumba 4 na store 2 ambalo ni shilingi milioni 180 ambalo lina orofa moja. Lakini jengo la ibada yani chepo ambalo limegharimu milioni 98. Mfumo wa maji taka yani septic tank and soak away pit ambao ni milioni 19. Choo cha umma chenye matundu 8, wavulana 4 na wasichana, pamoja na chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike ambacho kimegharimu jumla ya milioni 20. Ukuta au uzio geti ya nyumba ya mlinzi milioni 80. Ujenzi wa jiko la chakula, michango ya wadau na wananchi, ikiwa na maana kulikuwa na juhudi za wananchi kuweza kusaidia taasisi na kuona namna gani taasisi inafanya, wananchi wakaamua kuchangia kiasi cha milioni 26 ambao tayari milioni 13.9 zimeshachangwa na mradi wa jiko unaendelea na umefikia hatua ya renta. Mradi huu kwa sasa unapokamilika, faida zifuatazo zimeshapatikana na nyingine zitapatikana. Kaya zaidi ya 120 na idadi ya watu 9,000 wamefaidika na maji yaliyowekwa na taasisi kutoka umbali wa kilomita 2.5 hadi eneo la mradi. Kaya 4 zimefaidika kutokana na umeme uliovutwa na taasisi ikiwa ni nguzo 11. Ajira ya vijana zaidi ya 70 kusaidia ujenzi toka jamii inayotuzunguka mradi wa chuo. Kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na ajira ndani na nje ya wilaya Serengeti na mkoa wa Mara kwa ujumla.
Kwa hiyo tutakuwa na vyuo viwili. Kwa hiyo hatutegemei watoto wetu wanapomaliza hizi elimu za kati kidato cha 4, ambako mmeona wenyewe jinsi alivyojenga madarasa, wakose pa kwenda. Wale ambao hawatamezwa na shule zetu za serikali bado watakuja kwenye hiki chuo watapata elimu. Wale wenye mahitaji maalum bado watakuja kwenye hiki chuo watapata elimu. Kwa kweli sisi imetutia nguvu sana kama uongozi wa serikali na chama ndani ya wilaya ya Serengeti kuja kuhakikisha kwamba serikali inapita hapa na kuweka mkono wake na baraka zake kuhakikisha kwamba hiki chuo kinatoa huduma kwa wananchi.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kutembelea, kujionea, kukagua ubora na viwango vilivyozingatiwa mpaka ulipofikia mradi wetu. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza niseme kwa upande wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, hakuna tatizo. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa namna ambavyo tumetembelea na kujionea, kwa dhati kabisa niseme mpaka hatua ambayo mradi umefikiwa, ubora na viwango vimezingatiwa vya hali ya juu.
Kubwa ni kuendelea kusimamia kuhakikisha wanaendelea kuzingatia ubora na viwango pamoja na kukamilika mradi kwa wakati mpaka kufikia ukamilifu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhia mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi.
Karibu Latona Hotel.